Bwana asifiwe. Praise the Lord. Siku ya leo tuko na ibada ya Thanksgiving.
Yesu ametuponya siku ya leo. Sote tuseme shukuruni Mungu wa miungu. Yesu shukuruni Bwana wa mabwana. Yesu mshukuruni Mungu wa miujiza. Bwana mshukuruni Mungu wa matendo. Yesu mshukuruni Bwana wa Israeli. Yesu tumeona wema wake. Yesu tunaona uponyaji wake. Tuseme wote mara ya mwisho tumshukuru Bwana katika jina la Yesu. Ningependa tuinue mikono yetu juu, inua mikono yote miwili mbele za Bwana. Tunamtengenezea sherehe hii asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Ningependa uinue mkono wako hivi, twende hivi katika jina la Yesu, twende hivi. Haleluya! Yelelelele. Yesu mshukuruni Mungu wa miungu. Yesu mshukuruni Bwana wa miujiza. Yesu mshukuruni Mfalme wa wafalme. Yesu mshukuruni Mfalme wa wafalme. Sikia hii, sikia matendo ya Bwana. Nataka usikilize. Hebu tega sikio lako usikie kile Bwana anatenda na kile Bwana ametenda mwaka huu katika jina la Yesu. Yesu ameniponya, Yesu amenitendea, Yesu ameniinua, Yesu ameniokoa, Yesu amenibariki, Yesu amenifunika. Ndiposa tunasema wote, Yesu ametufunika. Hiyo ni matendo yetu sisi wote. Hii ni neema ya Bwana kwetu sisi wote, katika jina la Yesu. Bwana ametutendea, Bwana ametuinua, Bwana ametubariki, Bwana ametuonekania, Bwana ametuponya. Tunatangaza ushindi wake, tunatangaza baraka za Bwana. Yesu we, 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 Yesu we. Sema Yesu we, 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 Yesu we. Sema ni Bwana. Ni Bwana, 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 ni Bwana. Sema ni mfalme. Haleluya. Ni mfalme, ni mfalme, ni mfalme, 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 mfalme. Haleluya. Yesu.
Hallelujah.
Haleluya. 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 Yesu ni Bwana. Haleluya. Yesu ni Bwana.
Yesu ni mfalme.
Haleluya.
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 Yesu ni Simba wa Yuda.
Haleluya.
Yeye ni mwema.
Haleluya.
Baba, tunakushukuru kwa wema wako.
Haleluya.
Enda mbele za Bwana, mwambie Bwana asante.
Katika jina la Yesu.
Oh, we thank you, Lord.
We bless you, Lord.
We worship you, Jesus.
Tunakubariki Mfalme.
Receive all the honor, Lord.
Haleluya, wewe ni Jehova.
Receive all the praises, Lord.
Wewe ni mfalme na kila kama wewe Bwana.
Pokea Bwana sifa zetu siku ya leo katika jina la Yesu.
Yesu wa miujiza, Yesu wa uponyaji.
Sifa na heshima zote ni zako Yawe.
Oh, haleluya.
Wewe ni mkuu sana.
Thank you, dear God.
Asante kwa kuhudumia mioyo yetu.
Asante kwa kutukumbuka Bwana. Pokea utukufu wote Yawe. Twasema pokea yote Yawe, katika jina la Yesu. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu wote Bwana. Tujabaki vile tuliingia Yawe. Pokea utukufu wote Yawe, pokea sifa zote Yawe. Asante Bwana. Thank you, Spirit of God. Thank you for the healing. Thank you for the restoration. Thank you for the revival. Thank you, Jesus. Thank you for the change. Thank you, King of Glory. Holy Spirit of receive praise. Thank you, Jesus.
Ya Biblia tulisoma, Biblia inasema kwamba shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Hiyo ilikuwa Wathesalonike ya kwanza 5 mstari wa 18, kwa kwamba tumshukuru Bwana kwa kila jambo, kwa maana ni mapenzi ya Bwana kwetu. Haleluya.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima. Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima. Yesu, Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima. Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima. Bwana, Bwana wa uzima. Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Umenipa uhai Baba, nafasi nyingine ya siku mpya. Nashukuru, umeniponya roho na mwili, tabibu wa ajabu wewe Yesu. Nashukuru, umeondoa laana Baba, kabadilisha kuwa baraka. Nashukuru, kilio changu wewe Yesu, kabadilisha kuwa furaha. Nashukuru, umenipa uhai Baba, nafasi nyingine ya siku mpya. Umeniponya roho na mwili, tabibu wa ajabu wewe Yesu. Nashukuru, umeondoa laana Baba, kabadilisha kuwa baraka. Kilio changu wewe Yesu, kabadilisha kuwa furaha. Kwa moyo wangu wote nasema asante kwako Mesia.
Imara. Umenitoa kwenye shimo la giza, kanileta kwenye mwanga. Kwa moyo,
Kwa moyo wangu wote nasema asante kwako Mesia,
nashukuru kwa moyo
wangu wote nasema asante kwako Mesia,
nashukuru kwa moyo
wangu wote nasema asante kwako Mesia,
nashukuru. Yale yote umenitendea ni mengi mno na ya ajabu, sijui mimi nisemeje. Yale yote umenitendea ni mengi mno na ya ajabu,
sijui mimi nisemeje,
sijui mimi
nisemeje. Kwa moyo wangu wote nasema asante kwako Mesia, nashukuru.
Kwa moyo
wangu wote nasema asante kwako Mesia, nashukuru.
Kwa moyo
wangu wote nasema asante kwako Mesia, nashukuru.
Tuwapigie makofi katika jina la Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa. Sema, nimemuona Mungu katika maisha yangu, na ndipo siku ya leo niko mahali hapa. Haleluya. Katika Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 15, 16, mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma, na katika sikukuu ya vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Bwana asifiwe sana. Hii unaonyeshwa pia Mungu anasema ya kwamba kuna majira, niliongea hiyo juu ya majira last Sunday, juu ya majira tatu ambayo Mungu ameweka kwa mwaka, na aliweka ili watu wawe wanaleta makusanyo yao ya mashamba, wanatoa sehemu ya kushukuru Mungu mahali pale, wamletee Mungu. Na Mungu anataka kila wakati, maana yeye ndiye anatupea. Bible inasema mali yote, dunia na vyote vijazavyo pamoja na wanadamu ni mali ya nani? Ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu zote ni mali ya Mungu, Mungu anataka tujitoe kama dhabihu mbele zake. Mbele utoe mwili wako uwe dhabihu mbele za Mungu, na utoe vitu vyako viwe dhabihu mbele za Mungu. Ni hali ya kujibarikisha na kumheshimu Mungu. Maana hii hali ya kutoa kitu ya kwanza inaonyesha ile hali ya kuheshimu, kuonyesha kufurahia kile Mungu.
Amefanya maishani mwako. Yaani hauchukui baraka za Mungu for granted. Unaelewa ni Mungu anayekupea, unaelewa ni Mungu amekupa vitu. So unakuja kwake kumwambia ni asante. Praise the name of the Lord. Unakuja kumwambia ni asante, maana hata kuishi kwako hakuna kitu umecontribute ili uishi. Kuna watu wana mali nyingi. Unajua watu walikuwa wanafikiria Kenyatta hatakufa. Wale wasanii wa zamani, wale walikuwa na Kenyatta zamani, walifikiri hatakufa. Wakati alikufa nilikuwa kwa katamu yetu hapo, na wazee walikuwa. Sasa wazee waliposikia tu matangazo Kenyatta ameaga, wazee waliamka mbio wakirudi manyumbani wakisema mbingu na nchi zimeshikana. Mzee mmoja ndivyo alisema, alisema na Kimeru. Ndio biko biko gwatana. Na okire nogwa akaamuka na uoga akaenda. Maana mbingu na nchi imefanya nini? Hakuamini kama anaweza kufa. So ikiwa mtu kama huyu alifika akakufa, je, ni nini wewe unafanya ili uishi? Nini umejifanyia ili uishi? Mungu ndiye amesababisha uishi. Hata kama una mambo mengine, maana uko hai katika mwaka, una haja ya kumwambia Mungu, nimekuja nikwambia asante. Si kwa sababu nina hii na hii, lakini asante, mimi ninaishi. Bwana asifiwe sana. Tena mbombe kuleta watana. Unaishi. Bwana asifiwe sana. Haijashikana, ninaishi. Praise the name of the Lord. So hii ndio sababu ninataka kuonyesha kutoa shukurani ni ile hali ya kutoa, kuwa na furahi, unafurahia, kuonyesha unafurahia yale matendo ya Mungu, nguvu za Mungu, wema wa Mungu, baraka za Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio sababu tunatoa shukurani, ndio sababu tunakuja kumwambia Mungu ni asante. Haleluya. Na tunapotoa shukurani, kuna sababu nyingi za kutoa shukurani. Yeye Mungu ni nguvu yetu na wokovu wetu. He is our strength and our salvation. Tunamshukuru kwa sababu hiyo. Mungu umekuwa nguvu yetu na wokovu wetu. Tunaishi maana uko. Tumejua mbingu iko kwa ajili yetu. Tumejua siri za mbinguni kwa uwezo wako na tunakushukuru. Tunashukuru Mungu maana sauti yake inatufurahisha. Anaponena hata tukiwa na huzuni, huzuni inaondoka. Anaponena tukiwa hatuna tumaini, tunapata tumaini. Bwana asifiwe sana. Kwa wale ambao ni wa kiroho, Mungu akinena, hata kama una pesa unasikia ni kama uko nazo, maana na amekufariji na amekupa tumaini. Bwana asifiwe sana. Saa hiyo unaweza inuka na kutembea ukiwa na ujasiri, maana Mungu amesema. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio nakumbuka siku moja alinena tu, tulikuwa na njaa kubwa sana. Mwezi ulikuwa kona, tulikuwa tunafanya kazi. Lakini mwezi umeenda kona, hatuna chakula, chakula imeisha. Tunahesabu siku tatu mwezi mwisho wa mwezi ufike. Ikafika sasa tukakosa chakula huo usiku. Tulikuwa kwa nyumba. Na tumeshinda kazi. Haleluya. Ndugu mmoja akanena akatuambia, mnajua Mungu wetu ni mwema. Ametubariki siku nyingi. Hii nyumba tumetoa shukurani kwa hii meza siku nyingi. Leo hata kama hatuna, tunaweza kosa shukurani. Tumwimbie Mungu. Tukainuka. Tukaweka nyimbo mbezi ya wanaume wana kwa ploti. Wa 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 wa, tukaimbia Mungu. Tukaimbia Mungu. Sasa hiyo, haleluya. Mnaelewa mbezi ya wanaume kwa ploti. Wanaume nne. Tuka wa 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 wa, yu mwema Bwana, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema. Tukaingia kwa maombi. Tukiwa kwa maombi, mlango ukaanza kuongwa. Tukasema fungulie huyu jamaa atatusumbua. Kaenda kufungua. Ah, usikie tunaomba Bwana. Hapana, nimeona ni heri niwasumbue. Mimi niko na pesa nataka niwapatie. Na sitaki kurudi naye maana nikikaa naye nitakula. Shika.
Wewe nitakuja kuambia vile nataka tukimaliza mwisho wa mwezi. Haleluya. Wewe ukifikiria unafikiria ilikuwa ya nini? Eh? Maana atakuja baada ya mwisho wa, na kabla ya mwisho wa mwezi sisi tuko na njaa. Wewe unafikiri ilikuwa ya nini? Haleluya. Tukashukuru Mungu, tukamwambia ni asante tumepata chakula. Tukatoka tukaenda tukanunua nyama. Haleluya. Kuna Mungu anabadilisha mambo ndugu zetu. Kila mara nyingine kila tunakosa sana ni shukurani. Tunakuwa tu watu wa kulia. Hata wakati mambo iko mbaya, wachana na kulia, shukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Shukuru Mungu. Mchungaji mmoja alinifurahisha nikimsikiza. Akasema ya kwamba hata wakati wewe uko mgonjwa, kumbuka Mungu anasema ya kwamba nitaona watoto wa watoto wangu. Ambia magonjwa uko ndani yangu, lakini elewa nitaona watoto wa watoto wangu. Na akasema hiyo haina full stop. Nitaona watoto wa watoto wangu, haina full stop. Kwa hiyo ni kumaanisha utaendelea kufanya nini? Kuwaona. Akasema wacha hata kulia ukisema Mungu, Mungu kuja uniponye. Yeye ndiye amesema utaona watoto wa watoto wangu. Tabiria hiyo ugonjwa, ambia ugonjwa, elewa uko mahali baya, maana uko kwa mtu ambaye ataona watoto wa watoto wake. Hiyo ugonjwa itahama iende kwa yule ataona watoto wa watoto wake. Yule haelewi, itahama iende huko. Bwana Yesu asifiwe. So hii neno la Mungu anapoongea tunapata raha. Bwana asifiwe sana. Na ndio sababu tunashukuru azidi kuongea. Mimi natamani aendelee kuniongelesha. Pesa ikikosa kuniongelesha, wacha Mungu aongee. Maana ataniambia dhahabu na fedha ni sawa. Hata kama sina nitakuwa niko na Mungu aliye na dhahabu na fedha. So one day ataachilia sije. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So anaponena tunafurahia. Na hii ndio sababu siku ya leo tuna hiyo haki ya kutoa shukrani. Jambo lingine ni kwamba mkono wake wa kulia unatenda makuu. Mkono wa Mungu huu unatenda makuu. Bwana asifiwe sana. Unaweza kufungua mlango ambao umefungana mbele yako. Mkono wa Mungu ambao unaotenda makuu, mkono wake wa kulia unaweza kukuchukua ukupandishe juu ya shida zako. Na usiambie shida lakini uko. Haleluya. Na leo kama uko kwenye shida, kama kuna mambo yanakutatiza, huo mkono wa Mungu unayetenda makuu, hebu ukuinue uwe juu ya yale yanayokutatiza katika jina la Yesu Kristo. Maana uko na uwezo. Kwa sababu tuko hapa. Ndio tuko hapa. Hii kitabu ya Deuteronomy, nafikiri mstari wa 27, if I'm not wrong, is it? 20, Okay. 17. Okay, tusome 16. Each year, every man in Israel must celebrate these three festivals: the festival of unleavened bread, and the festival of harvest, and the festival of shelters. On each of these occasions, all men must appear before the Lord your God at the place he chooses. But they must not appear before the Lord without a gift for me. All must give as they are able, according to the blessings given to them by the Lord your God. Nasikia hapo? Mungu anasema ya kwamba tunapokusanyika mbele zake kwa sababu ya sherehe hii ya Bwana, tusikusanyike mikono mitupu, na kila mmoja anastahili atoe kulingana na baraka zile Mungu amembariki nazo. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo si kiwango atuwe, si kiwango fulani, ni kulingana wewe umebarikiwa na Mungu. Je, unaona hizo baraka? Unaelewa baraka za Mungu? Unaelewa mahali amekutoa? Unaelewa kile amefanya? So utoe kulingana na baraka zile amekubariki nazo. Bwana Yesu apewe sifa. Ana alipoenda kutoa aliona sina kingine, akatoa The same child Samuel. Akasema wewe Samueli, tumika kwa nyumba ya Mungu. Kaambia Eli, shika huyu mtoto ndio nimebarikiwa naye. Huyu ndiye atatumika kwa nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na akaendelea. So kulingana na vile umebarikiwa ndivyo utatoa. Na Hana alitoa Samueli akijua kuna wengine sita. Maana alijiita mama wa watoto ngapi? Saba. Haleluya. Alijua hata kama hawajazaliwa wako. So unaweza toa dhabihu ya kuongelesha kile hakijakuja kikuje. Amen. Unaweza utoe dhabihu leo iongeleshe kile hakijakuja na wewe uendelee kuongea. Bwana asifiwe. Kija kwako. Hiyo ni kumaanisha mtu anastahili atoe akiwa na vision ya kuona. Haleluya. Kile anahitaji kwa Bwana, kile anatamani maishani mwake, ili Bwana atende katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Je, wakati tunatoa kuna tendekaje? Ukitoa, ukiwa mtu wa kutolea Mungu, milango inafunguka mbele zako. Bwana asifiwe sana. Mungu anafungua milango mbele zako wakati unatoa, maana kuna milango mingi unajaribu ifunguke unakuta haiendi, lakini katika dhabihu hii ya shukurani ya kutolea Mungu inasababisha milango ifunguke. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, vikombe vyetu vinajaa na vinafurika. Bwana asifiwe sana. Anatupa vitu vilivyojaa tele, yaani tunajaziwa, unapokea hata kile hauna. Amen. Unajikuta wewe si omba omba, umeinuliwa kiwango, umetoka level ya kuombaomba, unabarikiana. Maana kikombe, kufurika kwa kikombe ni kumaanisha umekuwa mtu wa kubariki wengine. Bwana asifiwe sana. Moyo wako unajaa ukuu na wema wa Mungu kiwango kwamba unaweza saidia watu wengine bila kulazimishwa. Bwana Yesu asipewe sifa. Jambo lingine, tunapotoa tunashinda maadui zetu. Amen. Ndio hapo unaona Hana alikuwa anasema maadui yangu kaeni na majivuno, lakini mimi kinywa changu kimepanuka. Haleluya. Maana huwezi cheka kama uko na shida. So yeye alikuwa amepita maadui, anacheka akiwa mbele yao. Anambia kaeni uko na majivuno, lakini kinywa changu kimepanuka. Praise the name of the Lord. So tunashinda maadui. Bible inasema katika Psalms 103 ambayo nilisikia ni kama ilisomwa na Eric, inasema ya kwamba do not forget the benefits of the Lord. Usisahau na faida za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua hata kuwa na kucha ni faida. Ama hujui? Kuna kijana mmoja aliniambia kitu akanishangaza. Kamuuliza kijana, wewe umekaa sana bila kuoa, kwa nini? Akaniambia unajua, mimi natafuta msichana, nikiangalia kucha, nikiangalia mguu naona ana kucha moja na si. Mimi naona si. Kamuuliza wewe una wazimu? Unapima na kucha? Unapimanga mtu na kucha? Akaniambia mimi sijui shida yako ni nini, lakini nikiona hana kucha. Nikamuuliza zote, akaniambia hata moja tu. Nikamuuliza, hebu nikuulize swali kijana. Ukioa aliye na kucha na tukubariki, muende honeymoon. Alafu akitoka mbavu aanguke, kucha zitoke zote, utafanyaje? Akaniambia sikufikiria hivyo. Nikamwambia fikiria saa hii na unijibu. Akashangaa hapo, akaniambia sasa niombee. Nikamwambia kabla nikuombee, hata wewe una udhaifu mwingi sana, na ni vile hujawahi jua. Watu wangeangalia udhaifu wako hawangekupenda. Bwana asifiwe. So usiangalie vitu ambavyo havina maana katika maisha ya ndoa. Nikamwombea, lakini nashukuru Mungu sasa alioa. Lakini sikuenda kuangalia kama yule alioa ako na kucha. Na Mungu anisaidie siku moja. So tusiangalie vitu vingine ambavyo havina maana. Bwana Yesu apewe sifa. So unaona watu wanajifunga na vitu ambavyo havina maana wengi. Eh? Vitu ambavyo havina maana mtu anajifunga maisha yake yote.
Na sasa alikuwa over 30, over 35. Akiangalia kucha. Mungu atusaidie. So Bible inasema tusisahau na benefits za nani? Za Mungu. So hata ukiwa unakuja uko na faida. Shukuru Mungu. Bwana asifiwe. Unapotembea ni faida. Unapojua kuongea na watu ni faida. Unapoona kila kitu ni faida. Unajua hata kuona ni baraka. Kuna watu wengi, watu unajua si wengi waliongea na Kenyatta. Na wengi wanapeanaga stories za Kenyatta. Kwa nini? Walimuona. Kuona tu. Kuona tu ilisababisha waanze kuongea stories zake. So kuona pia ni faida. Kama unaona, ndugu, shukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana unaweza kuongea vitu mingi ambavyo umeona. Watu wanaongeaga magari hali ya nini na wanaingia ndani. Wajue utamu yake. Hawajaingia, kile walifanya tu ni kuona. Lakini mtu anasema, wewe bwana, hali ndio gari. Wacha mtu hiyo gari. Hiyo gari. Umewahi ingia huko? Hapana, lakini niiona. So kuona ni faida. Hapana, siwe sana. Shukuru Mungu maana unaona. Haleluya. Hii ni baraka kubwa. Tunaona mambo mazuri ambayo Mungu anatenda. Bible inasema katika Psalms 50:23, atoaye dhabihu ya kushukuru ndiye anayenitukuza. Amen. So tunapokuja kutoa hii dhabihu ya kushukuru ni kwamba tunatukuza Mwenyezi Mungu. Tunamwambia Mungu uishi milele. Hakuna mwingine kama wewe. Umejaa utukufu. Wewe ni wa kuabudiwa. Yaani hiyo dhabihu inaonyesha moyo wako unamtukuza Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka sasa tutoe, sina mambo mengi, nataka tuwe na nafasi ya kutolea Mungu katika jina la Yesu Kristo. Tutolee Mungu. Si ametupenda? Si ametutenda mema? Kwani kuna kitu unaambiwa juu yake? Najua sasa sijui, sijakuja nikwambie uone kile amekutendea, wewe unajua. Na kama hujui, uangalie wale wanajua wakimtolea Mungu. Haleluya. Uangalie wakimshukuru Mungu. Lakini ningeomba moyo wako uangalie umshukuru Mungu. Yaani hii ibada tulisema ni kuchinjia Mungu. Sasa utakuja kuchinja. Katika hiki kitabu cha Deuteronomy 16 inasema ya kwamba na kila mtu afunge dhabihu yake na kamba. Hii ndio sababu tunawapea bahasha. Maana wakati si wa kamba. Haleluya. Waliambiwa na kila mtu afunge dhabihu yake kwa kamba, ailete kwenye madhabahu. Tumewapea kamba inaitwa bahasha. Funga naye, leta hiyo dhabihu kwa madhabahu. Tutaichinja mbele za Bwana. Harufu yake Bwana ataisikia na wewe utafurahia katika jina la Yesu. Bwana atakutendea mambo makubwa. Bwana atasimama na hata mwaka ujao. Bwana atabadilisha hali ya maisha yako mwaka ujao. Mwaka wako hautakuwa kama huu leo. Bwana asifiwe sana. Hata kama ulilia, hautalia tena. Praise the name of the Lord. Kama umepitia machungu na magumu, Mungu akiona hiyo dhabihu, akinusa hiyo harufu, atabadilisha hali katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Utaimba wimbo kama Hana ambao aliimba mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na Penina hakuwa na wimbo, maana alichukulia kuwa na watoto ni kawaida, lakini Hana alielewa si kawaida, akawa na wimbo mbele za Mungu. Praise the name of the Lord. Tunaweza simama mbele za Bwana wakati huu katika jina la Yesu Kristo. Na tunaposimama praise and worship, ninaomba tusonge mbele katika jina la Yesu Kristo tunapotoa dhabihu hii ya Mungu. Hii ni wakati wa kujiandaa kwa ajili ya dhabihu. Dhabihu inatolewa. Unajua Bible inasema thanksgiving. Thanksgiving inaungana na sifa na kuabudu. Thanksgiving equals praise and worship. So asubuhi ya leo naomba praise and worship, mko wapi? Mmechelewa na hata ibada siku hizi mnachelewa. Praise and worship ndio nataka kuwa naona kwa ibada mapema. Mapema. Waimbaji wote, wewe ambao unajiita mwimbaji, elewa ibada ni yako ya mapema. Haleluya. Asanteni. Nyinyi ni wa maana sana. Sana sana. Na ninawapenda.
Mungu awabariki sana. So ningetaka tuwe na wimbo sasa wa kusifu Mungu pamoja na kanisa. Tunapomalizia sifa kama mbili, alafu tuwalete dhabihu. Yeah, tuweke sifa. Naomba tujiandae kusifu Mungu. Tumsifu kwa moyo mkunjufu, tukishangilia tunapokuja kutoa dhabihu. Baada ya sifa tuleta dhabihu zetu mbele za Bwana. Ningeuliza pia chairman aandae mahali dhabihu zitawekwa. Andae mahali dhabihu zitawekwa. Alafu tukitoa dhabihu baadaye ndio tutakuwa na maombezi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo madhabahu inahitaji kuishi na watu watakatifu wenye kutoa mitu yenye baraka itiririkie watu wanaokuja katika nyumba ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Naomba tuweke sifa. Mimi ni waimbaji, naona naelewa siku ya leo. So leaders, tusifu Mungu kwa furaha. Kama wakati wa furaha ni sasa. Tulisema leo hatuna haraka, si ndio? Kama kuna yule ako na haraka. Amen. Mpaka tupokee baraka za mwaka ujao, tupokee nguvu za mwaka ujao, tupokee hekima ya mwaka ujao, tupokee mawazo ya mwaka ujao katika jina la Yesu Kristo, tunapomaliza mwaka huu kwa yale ambayo Mungu ametutenda.
Nitamshukuru namna gani? Nitamshukuru namna gani? Nitamshukuru namna gani? Hoe hoe namna gani? Twende tuimbe, nitamshukuru namna gani? Nitamshukuru namna gani? Nitamshukuru namna gani? Hoe hoe namna gani? Nitamshukuru namna gani? Nitamshukuru namna gani? Nitamshukuru namna gani? Hoe hoe namna gani? Tuimbe tuseme, nitamshukuru namna gani? Nitamshukuru namna gani? Nitamshukuru namna gani? Hoe hoe namna gani? Kwa matendo yake makuu amenitendea, nitamshukuru namna gani? Ameniponya mwaka huu ninasema, hoe hoe namna gani? Tuseme nitamshukuru namna gani? Nitamshukuru namna gani? Nitamshukuru namna gani? Hoe hoe namna gani? Tuseme nitamshukuru namna gani? Tuimbe wote, nitamshukuru namna gani? Nitamshukuru namna gani? Hoe hoe namna gani? Baba namna gani? Baba namna gani? Nitamshukuru namna gani? Hoe hoe namna gani? Tuseme Baba, Baba namna gani? Tuseme Baba, Baba namna gani? Nitamshukuru namna gani? Hoe hoe namna, tuseme Baba, Baba namna gani? Baba yoe, Baba namna gani? Nitamshukuru namna gani? Hoe hoe namna, tuseme Baba wote, Baba namna gani? Tuseme Baba, Baba namna gani? Mioyo yetu ya kuinua, nitamshukuru namna gani? Hoe hoe namna, tuinue mikono tukisema Baba, Baba namna gani? Tumwambie na mikono yetu, Baba namna gani? Nitamshukuru namna gani? Hoe Tuseme nitamshukuru, nitamshukuru namna gani? Nitakushukuru namna gani? Nitakushukuru namna gani? Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Haleluya, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Sifu Bwana, sifu Bwana siku zote. Haleluya, haleluya. Moyo wangu tuimbe, moyo wangu sifu Bwana, sifu Bwana. Imba siku zote. Haleluya, haleluya. Moyo wangu, moyo wangu, sifu Bwana, sifu Bwana siku zote. Haleluya, haleluya. Ndiye Bwana wa mabwana. Shangilia, shangilia, ametenda, amekutendea yale. Wanadamu wameshinda, kifo na mauti yatawale milele. Amina. Shangilia, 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 ametenda mema Yesu Bwana. Inua mikono yako, shangilia Bwana katika jina la Yesu. Kifo na mauti yatawale milele. Amina. Milele, milele, amina. Milele Bwana. Amina. Amekutendea maajabu. Amina. Wewe muweza. Amina. Amekuokoa mwaka huu. Amina. Amekuinua. Amina. Tunamwimbia mfalme. Amina. Mikono tukisema milele amina. Amina. Amekutendea Bwana. Amina. Amekutendea Yesu. Amina. Yeye na Mwokozi. Amina. Amekuinua Bwana. Amina. Tumeona mkono wa Bwana. Amina. Tumeona mkono wa Yesu akiponya wagonjwa, akiinua walio chini, akiinua walio chini, akikupea kazi. Milele, milele, mwambie milele Bwana.
Naomba tusonge mbele sote katika jina la Yesu. Sote tusonge mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sote tusonge mbele kwa jina la Yesu Kristo. Ningetaka kuwatenganisha na shida za mwaka huu, zile ambazo tumepitia mwaka huu zisiandamane nasi mwaka ujao katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini unaweza kupiga Yesu makofi ya kwamba
Hallelujah. Hallelujah.
Ukataane na shida za mwaka huu ambazo zimesumbua watu katika jina la Yesu Kristo. Leo ni siku ya kuinua maisha yako, kuinua kazi yako mbele za Bwana, kuinua hali yako ya kiroho mbele za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kudhoofika katika maisha yako, hakuna utata katika maisha yako, hakuna jambo gumu kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nataka tuamini Mungu pamoja. Mungu atazame dhabihu hizi ambazo mmeweka mbele zake katika jina la Yesu Kristo. Wazee wa kanisa, naomba tuchunguke hao watu pamoja na mchungaji, tuwazunguke tukiweka mikono juu yao katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo, nataka uamini Mungu kwa kile ungetaka mwaka ujao. Amini Mungu mahali unataka kufikisha mwaka ujao. Amini Mungu kwa ndoto zako za kutoka siku ya leo zile ulizo nazo. Amini Mungu, maana yeye ni mwenye kutenda katika jina la Yesu Kristo. Amini Mungu mwenye nguvu ambaye anabadilisha hali kwa jina la Yesu Kristo. Ninaposimama kwa madhabahu haya, nataka kukuambia ya kwamba kuna mambo inaenda kubadilika maishani mwako kwa njia ambayo si ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Kuna mahali unaenda kufika kwa njia ambayo si ya kujisukuma wala kwa nguvu wala kwa uwezo wako, bali ni kwa neema na uwezo wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Amini Mungu, amini Mungu, maana yeye ni muweza, yeye ni mwaminifu. Unaweza kuinua hata mikono mbele zake, mwambie Bwana, I'm raising my hands up to you, maana ninajua wewe ni mwaminifu. Hiyo ukaachilia baraka zako kupitia mikono yangu ambayo nimeinua mbele zako. Inua mikono, inua mikono mbele za Bwana. Imani yako Baba ikawa imani yako kwa Mungu ikakusababisha mwambie Mungu, nimenyosha mikono mbele zako, maana ninataka unihudumie. Maana kutoka siku ya leo maono yangu ya ambao niko nao ya wakati ujao yakapata kutimika katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Mungu, Roho wa Bwana, Roho wa uwezo, Roho wa nguvu, Roho wa nguvu, Roho wa Bwana, hudumia watu hawa siku ya leo, hudumia wapendwa hawa sasa hivi, hudumia watakatifu hawa ambao wameleta dhabihu mbele zako. Harufu hii ya dhabihu ifike mbele zako, harufu hii ya Baba ya sadaka ikafike kwako sasa, ukawanene, ukawasaidie, ukawamulikie na mwangaza wako katika jina la Yesu Kristo. Tuma malaika, tuma malaika kwa ajili yao, tuma malaika kwa maisha yao, tuma malaika akawasaidie, tuma malaika akawaongoze, tuma malaika akawatetee, tuma malaika akawatetee, tuma malaika akawapiganie, tuma malaika akawapiganie, tuma malaika akawapiganie katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo ni siku ya baraka, siku ya leo ni siku ya kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Asante Mwenyezi Mungu, maana wewe ni muweza, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni unajua kutembea, wewe unajua kuinua watu wako, wewe unajua kutenda makuu, wewe unajua kubariki, wewe unajua kuinua, wewe unajua kuvunja kazi za shetani katika jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya mbinguni ambayo umenipa siku ya leo, nikisimama kwenye madhabahu haya, ninavunja nguvu zote za umaskini katika jina la Yesu. Ninavunja umaskini kwa maisha ya watu wa Mungu katika jina la Yesu. Ninavunja roho yote ya kizuizi, kizuizi za maendeleo ninaivunja katika jina la Yesu. Kizuizi za maendeleo ya kiroho, ya kimaisha, ya kifedha, ya kihali, ya kifamilia ninavunja sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba Mungu wa huruma, Mungu wa upendo, ukainua wateule hawa, biashara zao zikaendelee, kazi zao zikaendelee, familia zao zikaendelee, maisha yao yakaendelee. Baba wa utukufu, watendee miujiza, wakuone, washuhudie utukufu wako, washuhudie nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana, upepo wa Bwana, oh, vuma, vuma kwa watu hawa, washuhudie makuu yao katika jina la Yesu, washuhudie makuu yako katika jina la Yesu Kristo. Mfalme uishie milele, ninakutukuza, ninakutukuza kama mtumishi wako Bwana, ninakushukuru unaponikubali hata niwawekee mikono ya baraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. I bless you in Jesus name. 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 Nakubariki kwa jina la Yesu. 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 Barikiwa na Mungu. Barikiwa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Pokea baraka za Mungu. In the name of Jesus. I bless you. Ninakubariki. Pokea baraka.
Pokea baraka kwa jina la Yesu. Wewe ni mbarikiwa, utainuliwa, utasonga mbele zaidi kwa utukufu wa jina la Yesu. Asante Yesu kwa matendo yako makuu, ninakutukuza, ninakuinua na kulibariki jina lako. Wewe Bwana ni mwaminifu, umetenda mema Bwana. Wateule hawa ninawainua kwako Baba, ukawashughulikie mwaka huu Bwana. Mwangaza wako waongoze, umulike njia zao zote, umulike hatua zao zote. Hakuna atakayetembelea katika giza, watashinda giza yote katika jina la Yesu Kristo. Baba ni asante, hakuna yule atakayekwama katika biashara zake katika jina la Yesu Kristo. Milango inafunguka kwa wale hawana kazi, Bwana utawafungulia milango ya kazi nzuri kwa jina la Yesu. Hawa wapendwa hawatakaa nyumba yako na huzuni, wajaze roho wa hekima, wajaze roho ya ushindi katika jina la Yesu Kristo. Oh, thank you Lord. Tangaza kutangaza, nasimama kutangaza kutoka leo, kila mmoja wetu ni mshindi. We are more than conquerors through Christ who strengthens us. Katika jina la Yesu Kristo, sisi ni zaidi ya washindi kupitia Kristo atutiaye nguvu. Na sasa kwa jina la Yesu Kristo, piga Yesu makofi ya ushindi. Ambia shetani una uwezo, shetani una nguvu, shetani umeshindwa, shetani utawala wako umeshuka, utawala wako umeshuka kwa jina la Yesu Kristo. Tukiwa katika hiyo hali, ninaomba tubariki Marsabit katika jina la Yesu. Kila mmoja uwe na neno juu ya Marsabit siku ya leo. Tunataka kukomesha kazi yote ya shetani, kazi yote ambao shetani anasababisha itendeke katika mji huu. Na huu mji tumekanyanga na miguu yetu, na Bible inasema mahali miguu yetu imekanyanga, mahali hapo ni petu. Tutakatana na hii roho ya mauaji, roho ya umwagaji damu, roho ya kuleta uoga na wivu, roho ya kuchukiana, tunaivunja katika jina la Yesu. Nataka ufungue kinywa chako mbele za Bwana tunapopingana na hiyo roho siku ya leo, na tunapoomba Mungu aachilie wavuvi wawavue wanaotenda maovu, aachilie wawindaji wawinde wanaotenda maovu katika mji wa Marsabit katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa mabwana, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya Marsabit. Marsabit ni mji wetu, umetupa mji Bwana, umetuleta katika mji, tubarikiwe kwenye mji huu, tuinuliwe kwenye mji huu, tukae na amani kwenye mji huu. Lakini shetani ameinuka kuleta vurugu, kuleta kutokuwa na amani, kuleta kuchanganyikiwa. Sasa hivi kwa jina la Yesu tunasimama kinyume na nguvu zake katika jina la Yesu tunavunja vunja mipango yake in the name of Jesus. Madhabahu yote ya uovu iliyoinuliwa na shetani kwa ajili ya mji wa Marsabit ili ukose amani, tunachuta hayo madhabahu katika jina la Yesu. Tunavunja hiyo madhabahu kwa jina la Yesu, tunaangamiza hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Sasa hivi tunapanda madhabahu ya Bwana yakainuke kwenye mji huu, madhabahu ya Yesu iletaye amani ikainuke kwenye mji, bendera ya Yesu ikapepee katika mji huu. Amani tawale, amani tawale, amani tawale katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kona zote nne za kaunti yote ya Marsabit tunatangaza bendera ya Yesu ipepee, amani tawale katika jina la Yesu Kristo. Ufalme wa Mungu ushuke, ushuke, ufalme wa Mungu ushuke, utawale kaunti, utawale Marsabit, utawale Marsabit katika jina la Yesu. Bwana tawala mji kaunti yote, Bwana tawala kaunti yote katika jina la Yesu. Mipango yote ya shetani tunaipangua kwa jina la Yesu. Tunapangua kila mpango ambao umepangwa na mwovu shetani, tunaupangua leo kwa jina la Yesu. Ni makao yote ya wanaokaa wakitenda wakipanga maovu, wapate kuchanganyikiwa, wapate kuchanganyikiwa kwa jina la Yesu. Tunatuma moto wa Bwana ukachome makao yote ya uovu, ukachome makao yote ya mipango mibaya katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tuma wawindaji wako wawinde wanaotenda maovu ili wawakamate katika jina la Yesu. Tuma wavuvi Bwana, wavuvi wa mbinguni, wavue wote wanaotenda maovu katika mji huu kwa nguvu zako katika jina la Yesu. Wanaopanda milimani kupangia maovu huko wakavua Wakatoke huko wakawindwe na mfalme wako, wakawindwe na majeshi yako, wakamatwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanaojificha kwenye mapango wakamatwe na wawindaji wako katika jina la Yesu Kristo.
Name of Jesus.
Kutoka leo tunatangaza kwamba Marsabit ni mji wa amani.
Yes, Lord. Yes.
Marsabit imebarikiwa.
Yes.
Marsabit ni ya umoja.
Yes.
Marsabit ni ya ushirikiano.
Yes.
Marsabit ni ya upendo katika jina la Yesu.
Yes.
Na kazi zinazofanywa Marsabit, kazi nzuri zote zitainuka na zitaendelea katika jina la Yesu. Wanabiashara hawatalia tena kwa jina la Yesu Kristo. Biashara zao zitainuka katika jina la Yesu Kristo. Watu hawatakosa fedha hata za kulipa nyumba. Kutoka leo wamebarikiwa na fedha katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu watakuwa wakilipa nyumba hata kabla ya mwisho wa mwezi katika jina la Yesu. Bwana ni asante, ni kwa sababu wewe ni Mungu wa baraka. Tunaamini leo Mtakatifu umetubariki Baba, tunatoka hapa na shangwe tukisema kwa uhakika tumebarikiwa. Hatutaongea kushindwa tena, hatutaongea kulemewa, hatutaongea mashida ya Marsabit, tunaongea baraka za Marsabit katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, tutakuwa tukikiri mambo makubwa katika midomo yetu, yale Bwana unayoyatenda. Asante Bwana, na kama Wakristo Mungu, sisi ndio tutakuwa mstari wa mbele kudhihirisha amani, kudhihirisha umoja na kudhihirisha upendo kwa utukufu wa jina la Bwana, katika jina la Baba na jina la Mwana na Roho Mtakatifu wa Mungu nimeomba na kuamini. Piga Yesu makofi mwingine katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hata kama ulikuwa hapa wewe ulikuwa mgonjwa, amini umepona kwa jina la Yesu. Shida yote ambayo uliyokuwa naye, amini imeondoka kwa jina la Yesu. Naamini Jumapili ijao tutarudi na maushuhuda ya matendo ya Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. May the Almighty God bless you so much. Amen. Barikiwe na Bwana watende makuu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Tunaweza rudi kwa viti vyetu kwa amani na kwa furaha. Tumalizie na neema katika jina la Yesu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba, ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.